Kuja uone. Hassan kuja. Ni check, ni check. Power yao sasa wamezima. Kidogo tu, adlib tu kidogo, nini inaendelea saa hii? Power yao.
Naam, ni mdahalo huu kutoka kwa baadhi ya wafadhili ambao walifanikisha awamu ya mwaka huu ya mbio hizi za Eldoret City Marathon. Kwa sasa ni mawili matatu kutoka kwa wafadhili hao ambao wanasema mbio za awamu hii ya tano zimefana sana na kuna mafunzo mengi pia ambayo wamepata kama wafadhili, na wanasema kwamba kila uchao, kila mwaka mbio hizi zitazidi kunoga zaidi. Kwa hivyo iwapo unasema mambo yalikuwa mazuri zaidi mwaka huu, wameahidi kwamba mwaka ujao mambo yatakuwa bora na bora na bora zaidi. Tunajongea tamati ya shamra shamra mbio hizi za Eldoret City Marathon. Washindi tayari tunao, washindi ambao wametia kibindoni milioni 3.5 tayari tunao. Muda wote kutoka sasa wataanza kuzawadiwa, kupatiwa medali zao. Kwa hivyo muda wote kutoka sasa tutajua je, wale ambao wameshinda ni kina nani ambao wameshinda katika awamu hii ya pili ya tano ya mbio hizi za Eldoret City Marathon. Kumbuka kwamba mwaka jana mbio hizi hazikuwepo hususan kwa sababu ya changamoto za ufadhili, lakini tumezungumza na washikadau hapo, wanasema kwamba mambo yatakuwa kutakuwa na afueni. Kumbuka naibu spika Gladys Boss aliingilia kati angalau mbio hizi zisikosekane mwaka huu, na kuna baadhi pia viongozi wengine, serikali kuu ilipoingililia kati ikazungumza na serikali ya ugatuzi ya Uasin Gishu, kaambia bwana, ni muhimu kukuwa na mashindano haya, maanake mashindano haya hutumika kupalilia talanta kutoka katika eneo hili la Uasin Gishu. Kwa hivyo mbio hizi kando na nilivyokueleza hapo awali, mbio hizi kando na kupalilia hizi talanta kila siku, kila mwaka, mbio hizi hutumiwa pia kuuza kaunti hii ya Uasin Gishu na kaunti jirani. Kumbuka kwamba wakazi wa eneo hili ni wakulima bwana, usio ni wakulima. Kwa hivyo haswa mvua hii ambayo imekuwa ikinyesha kwa muda, nimezungumza nao, wanasema ni afueni sana, wanafurahi sana kwa sababu imewasaidia angalau katika kipindi hiki cha upanzi, au sio? Kwa hivyo nikumbushe tu kwamba tunajongea tamati ya awamu ya mwaka huu ya mbio hizi za Eldoret City Marathon. Kwa sasa ni sherehe za kuwatuza wale washindi na kuna baadhi ya watu ambao makampuni mbalimbali ikiwepo Standard Group ambao wamesaidia, wamefanikisha kwa njia moja au nyingine ujio kuwepo kwa mbio hizi za awamu ya mwaka huu. Kwa hivyo ndio walikuwa wanazungumza mawili matatu kuhusiana na ufadhili huo na matarajio yao siku zijazo, miaka ijayo. Kutoka katika mji wa Eldoret, mji ambao ndio mji mkuu wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Wale wafadhili ambao walikuwa wamechangia ufanisi huu wameshauza sera zao, wameshazungumza. Sasa ni kilele, ni kuwatuza wanariadha waliofanya Vizuri katika mashindano ya mwaka huu.
Aya, one more time. I want to see everybody. Aya. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Hiyo ni kama hamjashika. Haya. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Karibu mheshimiwa, karibu, karibu.
Thank you. So I was saying, wakimbiaji wetu tunawapenda sana. Mimi niko na ombi moja kwenu. Nyinyi mumeshinda hapa siku ya leo. Kesho mtaenda kukimbia ng'ambo. Tafadhali mimi nawaomba kwa unyenyekevu. Ukienda huko sio lazima ukishinda uongee Kizungu, ongea Kikale, watafute translator. Na wakiinsist uongee Kizungu, hiyo interview ikae, kwa sababu nimeona wenzenu kutoka Ethiopia wanaongea lugha yao, na huyo translator watatafuta translator hapa, hata yeye atakula kitu, atapata, atakuwa ameenda ng'ambo na atatranslate ananune. Malazima ong'alal Ngereza hivi tangwa rangaje bi kutit ko kanyi kutit ninyo. So ng'alal Kalenjin konai chumbek ko kelipan translator. Number two, I was sent by the president of Athletics Kenya, General Tuwei. Yesterday, we were at the Kip Keino Classic in Nairobi. They could not make it to come. He sent his greetings. I was also sent by our legendary Kipchoge Keino. He couldn't make it because he was in Nairobi. And I was also sent by our PS, Bwana Tum. And we must say, we must thank the national government, because without them, this race would not have taken place. The national government has taken the full responsibility to pay your prize money. Prize money is all catered for. You will not look for Moses, you will not look for anybody. All that we are waiting for is the results of the doping. Finally, I want to say this. In Kenya, in the field of athletics, you people undergo a lot of blood tests to ensure that you are not using banned substances. With the government of Kenya now investing its taxpayers' money in sports, we want to insist that all sports, all cadres of sports, irrespective, so long as government is putting in money, all our athletes must be clean. Let us have doping in boxing, let us have doping in football, let us have doping tests in golf and all sports, so that all our youth who take part in these sports can run clean. Otherwise, Moses, pongezi sana. Tafadhali wananchi, asanteni sana kwa kuja kwa wingi siku 12. Next year, this field will be small for the athletes and for us who are spectators. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, wape makofi ya mheshimiwa. Tafadhali Mama County, karibu.
And I think what Honorable Moses forgot to say is that in 2 weeks' time, no, Honorable Caleb forgot to say, in 2 weeks' time, we're having a meeting to start planning the next one and start fundraising for it. So now, I think because we said our athletes are tired, they need to go and have lunch. I'd like to call the Deputy Speaker of Uganda, the Right Honorable Thomas Tayebwa, so that he can give out, yeah, let's give them, yeah, the number ones. I need number one. Number one kwa wanaume, number one for the ladies. Come up stage. And Moses, you're supposed to be here. And I've just got some very good news. Na nataka mu prepare makofi. Deputy Speaker wa Uganda amesema both number ones anawapatia each $1,000.
Check.
Unajua Uganda wanaongeanga na madola tu.
Aha, nice one. $1,000. $1,000. That is equivalent to how many? 100 million of Uganda. How many million?
Wacha uchokozi wewe, tumepata pesa. Aya, leteni nini avalishwe medal. Come here. That is number one, Emily Chepkemboi.
Wapi makofi ya mshindi wetu nambari 1?
And she ran in, her performance was 2 hours, 30 minutes and 13 seconds.
Amazing, amazing. Wapi makofi yake? Let's clap for her.
And then here we have Victor Kipchirchir Rotich, number 1 men's, and he ran in 2 hours, 12 minutes, 49 seconds.
Makofi kwake. Wapi makofi yake tafadhali? Let's appreciate him. Asante sana for the amazing, amazing race. God bless you.
Yes. Huawei apatiane maua hapo. Na mkiona hapa wamepata saa ya Huawei, wamepata smartphone ya Safaricom. Na sasa ningependa mtuletee checks for the number ones. You know, you can stay here. Checks for number ones. Mona hii ni 3.5 million shillings.
Wewe, hiyo makofi haitoshi milioni 3. Wapi makofi ya milioni 3 wewe? That's a good one.
Na mimi nataka kuconfirm kwamba pesa ya hii race tayari iko katika Athletics Kenya. And the money was provided by the Ministry of Sports under the leadership of PS Engineer Tum. Alihakikisha pesa iko, kwa sababu lazima tungoje mpaka wamalize test ya doping. So pesa yenyu iko imara, hakuna shida ya kusema itachelewa. Tunaelewana? Haya, asante.
Alafu Madam Boss, pia kuna zawadi kutoka Jambo Jet, wanataka kupeana zawadi kwa number ones.
Haya, ndio hii $1,000 kutoka Deputy Speaker wa Uganda. Alafu ndio hii another amount $1,000 kutoka Deputy Speaker wa Uganda. Haya, wacha wapeane check.
Haya, mtafutie hawa security sasa.
Ile present zingine mtapeana. Tunataka maliza ndio tu release Deputy Speaker kwa sababu ako na anaenda parliament kesho asubuhi. Okay. Haya, ndio huyo Victor Kipchirchir ni mshindi, amepata 3.5 million shillings. Mpigie makofi. In 2 hours mtu anapata 3.5, hata mimi sijawahi kula mshahara. Plus the $1,000 imeongezeka hapo pamoja na simu na kutoka Safaricom na pia kutoka Huawei.
Ehe, watakuwa wanapeana hapo
Alafu ndio hiyo Safaricom ameongeza simu. Asante sana.
simu hiyo.
Na airtime shilingi ngapi? Airtime ya 10,000.
Hey, hiyo si itazima simu.
Haya, kuja. Okay, Right Honorable Speaker, you can hand over.
Alafu mheshimiwa, kuna zawadi ingine kwa namba 1.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ehe.
Yes. Tunataka speaker amalize ndio aweze kuondoka. Haya, ndio hiyo pesa inaenda kwa Emily Chepkemboi, 3.5 million shillings, akaongezewa $1,000, akaongezewa dollars, na pia amepata simu kutoka Safaricom na airtime. Yes. Alafu wanapewa sasa mursik, alafu hiyo zawadi zingine zitafuatilia. Ukiona, Right Honorable, you know why we can run, we drink mursik. So you have to try to start drinking. It's milk, fermented milk. Alafu pia nimepewa $1,000 zingine kutoka Deputy Speaker wa Uganda, anasema ya kuadopt an athlete. Na huwa nauliza for only 20,000, so itakuwa athletes kadhaa. Asante sana Right Honorable, we appreciate you. We know that you have parliament tomorrow and you have to leave, so we are going to release you. But thank you for being with us. So now we ask that... Oh, you want? You want to take you to the winners. Thank you. Haya, wale watu wajaona 3.5 million, angalieni na macho tu. Asante sana. Thank you very much, Team Uganda. We truly appreciate you.
Mheshimiwa, before aende, kuna zawadi ingine ya namba 1 hapa.
Oh, there is a trophy.
Top up.
Mtu awashikie maua basi.
Laleyo. Alo weye laleyo. Anyiny anyiny betuni. Marakwek akona ywek yo.
So asante sana. Pia Huawei watapeana watches for the next group tukiondoka na hawa group na ya kwanza.
Sakwet akwikanuk yo.
Najua nimeogopa kupiga picha na Emily because I look obese next to her. So I've decided I don't want to be next to the picture. Asante sana. Asante sana. Okay, nakuachia. Let me escort this.
No, no. Winners wawili. Winners wawili. Thank you very much, Amako. Bas, thank you very much. Thank you very much. Karibu sana. Thank you. Mbui.